Mnampiga fine, mmemkuta amenyoa kiduku, mnampiga fine pale pale, anabaki na kiduku chake ama anakifanyeje?
Hapana, itabidi akiondoe kwa sababu hicho hicho ndio kilichomfanya apigwe faini.
Okay.
Ndio fashion yake. Amesema hii hapa 5,000 yenu. Mimi na kuna wasanii mheshimiwa wanataka kuonekana ma superstar, muonekano fulani hivi wa kisanii.
Eh.
Nyie mnataka kumtoa kwenye usanii mrejeshe kwenye misingi yenu. Uone kama hamtendei haki.
Hapana, wasanii tuna vikundi vya wasanii, inajulikana kwamba huyu kazi yake ni hii hapa.
Mm. Ni sanaa.
Kwa hiyo hatozwi faini akikutwa hivyo.
Kwa manake tayari yeye pale yupo kazini, anatambulika kwa
Anatambulika kwa kazini.
Kwa
kazini.
Okay.
kazi ya kisanii. Kwa hiyo ndugu yangu wewe umenyoa zako kiduku, unaenda zako shambani au upo na bodaboda yako,
Yes.
Mambo magumu.
Nataka ni Kanyefu, mheshimiwa huyu hapa.
hiyo hapana. Mm. Ulikuwa
Ulisikia yule rais wa nchi gani ambaye inatakiwa usinywe kisalo?
China si nani huko.
Kuna minyoo kadhaa tu ambayo iliwekwa kwa ajili yake, yaani
Mm.
Kanyefu, mimi nataka nije niende Mwawaza.
uje ufike pale.
Lengo langu ni kwenda kuangalia tu haya ambayo anasema mheshimiwa ni kweli. Umeona wakati mwingine inafikirisha kwenye usimamizi ndio ni sheria ndogo ndogo, kwenye usimamizi wake unakuwa unawaza kwamba kwa dunia ya leo vijana ambao wanaenda na teknolojia na mambo kama haya
Sawa.
Ndio.
mnawadhibiti na mmewin, basi mimi nataka nitengeneze eneo la kuja kutembea nione hapa.
Kuna cha kujifunza zaidi.
Tembea tujifunze.
Mm.
Unajua ni vitu ambavyo vinawezekana.
We Kanyefu, ushakaa ushapita maeneo.
Of course.
Vijana vipi? Hauna marafiki maeneo hayo?
Eh.
Wapo kaka.
Unaonaje yani?
Kaka, mimi anachokizungumza mheshimiwa kwenye shughuli zangu za kiutendaji nilikuwa
Mheshimiwa yumo mule mule mheshimiwa.
Ndio.
nikienda kwa sijui kukutana na mtu amenyoa kiduku. Huo ndo uhalisia. Sasa sijajua kwa sasa hivi ambapo anazungumza mheshimiwa.
Mhm.
Na ili swala kupata hofu mimi nafikiri inawezekana. Kwa mfano, ukiona shule za Dar es Salaam watoto wanaruhusiwa kunyoa kuweka hadi wei na wanaenda shuleni hakuna shida. Lakini kwa Dar es Salaam hii lakini hapa Shinyanga utaona kuna shule mtoto anaruhusiwa kuchola chola kichwani.
Dar es Salaam ipi hii ambayo tunaijua?
Hapana.
Inawezekana.
Mm.
Tukiweka kando mheshimiwa haya ambayo yanaonyesha kwamba eneo ni salama zaidi.
Mm. Ndio.
Kwa maana ya kwamba kiusalama pako salama na kuna mikakati imejiwekea sheria ndogo ndogo kuhakikisha usalama unakuwepo.
Mm.
Ili eneo wananchi wake waweze kupiga hatua za kimaendeleo zaidi, tunaamini kwamba ni lazima afya zao ziwe zimeimarika. Na moja ya changamoto kubwa ambayo tunalalamikia ni swala la afya. Lakini tunaona sasa hivi serikali imejipambanua vizuri, vituo vya afya vimejengwa vingi na vya kutosha. Kata ya Mwawaza imeweza kunufaika na vituo vya afya ambavyo vinaendelea kujengwa na serikali?
Kimsingi kata ya Mwawaza tuko vizuri, tuna zahanati pale Mwawaza ipo, lakini pia unaposikia hospitali ya rufaa ipo Mwawaza.
Ndio. Okay.
Mm.
Unapoisikia hiyo hospitali ya rufaa na ishaanza kufanya kazi, ipo ndani ya kata yetu hiyo ya Mwawaza.
Ndio.
Kwa kweli sasa unaporudi kwenye upande wa afya, kimsingi tunaendelea kumshukuru sana Mheshimiwa Rais, kajitahidi sana katika upande ule.
Mm.
Kwa kweli tunafanya vizuri.
Mm.
Tena sio Mwawaza tu, ndani ya manispaa tuko vizuri kiupande wa afya.
Okay. Naona kama iko mbali sana ile hospitali na wananchi wako kule.
Hospitali ile ya rufaa ipo ndani ya kata yangu ya Mwawaza,
Iko ndani ya kata.
Mm.
ipo ndani ya kata.
Oh yeah.
Tuna zahanati humo humo na kuna zahanati tena mle na inafanya vizuri kabisa.
Na kuna zahanati pia.
Ni jina tu kwamba zahanati, lakini hata kama ukisema kwamba kituo cha afya inakubalika kwa huduma ambazo pale zinaendelea kutolewa.
Mm. Ndio.
Okay.
Mm.
Wahudumu wa kutosha hapo?
Wahudumu kwa kweli japo ni wachache kimsingi, kimsingi ni wachache, lakini kwa hali ambayo inaendelea wanahudumia watu na wanakidhi mahitaji kwa kweli.
Mm. Mhm.
Oh yeah.
Wanajitahidi sana.
Okay. Ushiriki wa wanaume, sijajua kama mshalifuatilia ama mshawahi kulipata hizi taarifa bwana. Wanaume ni wavivu sana kwenda hospitali na wake zao bwana mheshimiwa. Unawashawishi hata wanaume wenzio bwana, maana naona ni moja ya ajenda ambazo kwenye halmashauri mnazizungumza sana hizi kwenye eneo la afya. Wao wamejaribu kuwashauri wanaume wawe wepesi kwenda hospitali, kuwasindikiza wake zao kliniki.
Nadhani kipindi cha nyuma walikuwa wazito sana. Tumeendelea kutoa elimu, wamebadilika kwa kweli, wamebadilika sana. Ndio sababu hata kwenye swala la upimaji sasa hivi wanaume tunajitahidi, tumeshabadilika.
Mm.
Oh yeah.
Wengi walikuwa waoga, mke wake akienda akipimwa, akiambiwa kwamba wewe afya yako iko vizuri, basi na yeye anajiamini kwamba na yeye yuko vizuri.
Vizuri.
Lakini baada ya elimu kuja kutoka, wanaume asilimia kubwa wameshabadilika.
Okay.
Wameshabadilika.
Oh yeah.
Inapofika swala la kliniki, wanaongozana, tunaongozana na wake zetu, twendeni.
Mm.
Watu walishabadilika kwa kweli, elimu ilishatolewa, tunajitahidi sana.
Mhm.
Safi. Katika eneo la afya. Afya ikishaimarika tunajua wananchi pia watafanya shughuli za kimaendeleo kwa uhakika na bila kuleta changamoto yoyote ile.
Za kimaendeleo. Mm.
Naamini katika kata yako kuna wakulima wa kutosha.
Mm. Na amesema pale mara kwanza.
Si ndio? Wakulima kwa kutosha.
Mm.
Na hivi ni mazao gani ambayo yanafanya vizuri kwa kata yako kule? Naona kuna mashamba mengi sana kule.
Kwa kata yangu kule tunafanya vizuri upande wa mpunga, tunafanya vizuri upande wa mahindi, lakini kule kuna zao moja maarufu sana la uwele,
Ndio.
Uwele,
ule mtama, aina ya mawele. Kata yangu tuko vizuri sana. Lakini tumeingia tena kwenye mabadiliko zaidi. Tunalima hadi mpaka mihogo sasa.
Okay.
Asilimia kubwa njaa haipo
Njaa haipo.
Kwa kata yako
kwa kata.
Kwa hiyo kwa kata yako.
Wananchi washabadilika, wanajitahidi sana upande wa vyakula.
Kwa hiyo kwa maana hiyo kwa kata yako yale masuala ya lishe hususan kwa watoto, tumeona swala la lishe pia limekuwa likisumbua. Sasa hizi watoto wanapata lishe duni, wanapitia yani hiyo changamoto ya masuala mazima ya lishe. Kwa hiyo kwa maana hiyo katika kata yako kivipi sasa mnakuwa mnawasaidia wananchi katika kuwapa elimu kuhusiana na masuala mazima ya lishe bora kwa watoto wao ili wawe na yale makuzi ambayo ni bora? Kipi ambacho mnakifanya?
Tunachokifanya kila mkutano huwaga kuna wataalamu wanaokuja pale wanatoa elimu.
Ndio.
Kwa kweli tunajitahidi sana.